Ladies and gentlemen, twende tukaenjoy na bonge moja ya movie siku ya leo. Ibana, picha linaanzia ofisini hapa, tunamwona mwanadada yuko na mteja. Hapa mteja anamwambia kwamba anahitaji ampambie ukumbi wake ukae vizuri kabisa. Yaani kila mtu akiingia anamwaga maua yake tu. Sasa mwanadada naye akamwambia kwamba kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi hiyo ndo kazi yangu na hilo limeisha na sijawahi kumfelisha mteja kabisa. Vile mteja anavyotaka mimi ndo huwa nafanya hivyo hivyo. Sasa mwanadada anaitwa Kim na ndo bosi wa kampuni hii ya upambaji. Sasa upande wa pili huku tunamuona mwamba mmoja hivi yuko na pisi yake hapa, wako kwenye ndinga moja kali kinoma noma. Sasa mwamba bana anamwambia mpenzi wake kwamba lazima wafikie kwao kwanza, after hapo ndo ataenda maskani yao. Bibi anamwambia kwamba si unajua mama yako anikubali, hivyo mimi nahofia kufikia kwenu. Mwamba akamwambia kwamba hapana, mama lazima atakukubali tu, kama mimi nakupenda lazima naye atakupenda. Basi bibi akamkubalia mshikaji pale kishingo upande. Sasa bidada anaitwa Abi, mshikaji anaitwa Maki. Sasa tunarudi kwa mwanadada huku. Mwanadada bana, baada ya mteja kuondoka, anamuita mfanyakazi wake pale, ana mind na kumwambia kwamba sirudie kabisa tabia ambazo amezifanya leo. Alimdharau yule madam bila kujua kwamba ni mteja na ana pesa ndefu sana, hivyo akamwambia kuwa makini na wateja wanaoingia humu ndani na hiyo tabia isijirudie kabisa. Yule mwanadada akamwomba msamaha pale bosi wake, maisha yakaendelea. Sasa mwamba anafika nyumbani na mchumba, mama anamvuta mkono anaingia naye ndani. Bibi anajaribu kumsalimia hapa mama mkwe, lakini mama mkwe hana time na yeye kabisa. Bidada inamkata vibe pale, ila hana namna, inambidi kuingia ndani tu. Sasa wanapoingia ndani, bi mkubwa akawa ametenga chakula pale, wakawa wanapata msosi. Bidada ikabidi kumsifia mama mkwe wake hapa, akamwambia kwamba mama, chakula chako ulichopika ni kitamu kweli kweli yani. Lakini mama hana time naye kabisa, hapa anamuongelesha tu kijana wake. Sasa kama haitoshi, ikabidi wamshirikishe mama yao mipango yao, maana walikuwa na mipango ya kufunga ndoa bana. Mama bana aliposikia zile kauli zikamkata vibe, akazungumza kwamba chakula nilichokipika nahisi ni kitamu zaidi hata huyu mwanamke ambaye umenichagulia hapa mbele yangu. Huyu mwanamke sioni kabisa kama anafaa kuolewa na mwanangu. Hivyo unaona ni kama takataka umezileta ndani kwangu zinazotoa harufu tu. Bidada ikamuuma kinoma, yani akamwangalia mama kwa uchungu, kwa hasira akanyanyuka akasepa. E bana, mshikaji ikabidi kummind mama yake pale na akamwambia kwamba issue anazozifanya yeye hazifagilii kabisa kwa mpenzi wake. Mshikaji akamind kinoma, akanyanyuka akasepa, akamwachia mamisosi yake pale. Hapa bana mwamba akabidi kumfata mchumba huko chumbani. Mchumba alikuwa anataka kusepa. Mshikaji akambembeleza akamwambia kwamba mwenye maamuzi ya kuoa ni yeye na sio mama yake. Hivyo maneno anayezungumza mama yake asiyasikilize kabisa. Siku zote ndoa ni ya watu wawili bana. Kwa hiyo bidada akamsikiliza mwamba, akafurahi kinoma noma. Mshikaji akamkumbatia bibie, maisha yakaendelea pale. E bana. Upande mwingine huku tunamwona bibie Kim yuko na mpenzi wake. Sasa leo bana mshikaji ameamua kumsurprise bibie hapa, akatoa pete akataka amvalishe. Bidada akamwambia kwamba hapana, mbona umenishtukiza, afu pia sio muda sahihi wa sisi kuvalishana pete, muda bado bana, hebu tusubiri subiri kwanza. Mshikaji akajaribu kumforce pale bidada, akamwambia kwamba kwa nini unakataa? Mimi ninakuvisha pete kumaanisha kwamba nakupenda sana. Bidada bana akaa kama hayuko tayari kabisa na tukio lile, akagoma pale. Mwamba akajaribu kumforce bidada, akamind akasepa. E bana. Sasa huyu mwamba bana anaitwa Tola. Sasa siku iliyofuata tunamwona bidada amemfuata bibie Kimu hapa kwa ajili ya maandalizi yao ya harusi. Hapa anamwambia kwamba nimepewa sifa zako sana kwamba unapamba vizuri sana na mimi nimekuja hapa nahitaji unipambie sherehe yangu. Bidada akamwambia kwamba usijali, yani hiyo ndo kazi yangu na kila kitu kitaenda poa. Sasa bidada akaendelea kumwagia maua yake pale, akamwambia kwamba nasikia unapamba vizuri mno na mimi nahitaji ya kwangu yani iwe ya tofauti kabisa na sherehe nyingine ambazo zimewahi kutokea hapa mjini. Bidada akamwambia kwamba usijali, hilo limeisha, hivyo wewe usijali, itaua na itatikisa mji mzima. Bidada akamwambia nakukubali my sister, hivyo naomba usiniangushe. Tukiachana na huko, bibi alivyomchokonozi alivyotoka pale, ikabidi kumfuata mama mkwe makusudi. Hapa anamueleza kwamba amefanya kila kitu kwa ajili ya shughuli yao ya harusi, hivyo ashalipia mapambo na kila kitu. Mama mkwe akamwambia kwamba yani hata ufanye vipi, sikuhitaji kabisa kwenye maisha ya mwanangu. Bidada akamwambia hivyo unataka nini? Mi nimesoma, najua kupika, nimetoka familia ya kitajiri na ni mzuri pia. Wewe unachotaka ni nini kwa mwanao ili nikifanye ili nione ni mwanamke bora kwa mwanao? Mama mkwe akamwambia kwamba yani vyote ulivyonavyo bado havitoshi kuwa na mwanangu. Bidada akamwambia kwamba haijalishi kwamba unataka nini na nini unataka nikifanye. Mimi nachotaka nikwambie ni kwamba mwanao ndo anayenioa mimi na sio wewe. Kizuri ni kwamba ananioa mwanao na sio wewe. Kwa hayo maneno unayozungumza unafikiria kwamba yananiumiza, hayaniumizi wala nini. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba mimi na mwanao tunaenda kuoana siku sio nyingi. Kaa ujiandae kwamba Harusi ya mwanao imekaribia. Kabidada kakasepa pale. Bana, bidada amefikia tu amechoka, imebidi kumnyea mbovu tu mama mkwe wake. Sasa leo asubuhi na mapema bana, Kim naona na mfanyakazi wake wakawa amekuja kwa kina Abi hapa. Abi akawakaribisha vizuri, wakaingia ndani wakawa wameketi hapa. Bana, sasa kipindi wanaendelea na mazungumzo yao kuweka mikakati ya kulemba vizuri ukumbi, mama mkwe naye akatokea pale. Kim na mfanyakazi wake wakasimama wakamsalimia mama mkwe pale. Bana, sasa mama mkwe aliposalimiwa akawa amesogea pale kwenye siti. Sasa bana, kipindi wanaendelea na mazungumzo yao hapa, mama mkwe akawa anawavuruga. Abi akamwambia kwamba mama, kama hufurahishwi na kikao chetu, ungeweza kutupisha tu ili tuzungumze, tuweke mipango yetu vizuri. Mama akamwambia kwamba unanifokea mimi, unanifokea kama nani ndani kwangu? Bidada akamwambia kwamba mama, mimi sikulazimishi usikilize kile ambacho tunakipanga hapa. We kama unaona akikufurahishi, ondoka turudi ndani kwako. Sasa kipindi wanawakiana pale, mshikaji naye akaingia. Sasa mshikaji bana alipoingia tu pale, kipindi wanaendelea kumshtakia mashtaki yao, mshikaji akawa amemuona Kim. Hao wawili bana wakawa wametazamana. Hii ni picha halisi kwamba inaonyesha hao wawili wanafahamiana. Sasa bidada alipomlalamikia mshikaji, akaona mshikaji amsikilizi, akawa amesepa akaenda chumbani kwake. Mwamba ikabidi kutoka na kumfuata, lakini kipindi anamfuata macho yake bado amekatalia kwa bidada huku, na bidada naye akawa anamtazama. Inamaanisha kwamba hao wawili kuna jambo linaendelea. Bana, tutajua tu ni nini kinaendelea. Sasa mshikaji alipoondoka, mama mkwe bana akawa anawakaribisha hawa vizuri tu, maana mama mtu bana akawa amemkubali kinoma noma bibie Kim. Sasa usiku ulipoingia, bidada akamwambia mume wake kwamba yule uliomkuta nimekaa naye pale ndio mtu niliyomchagua apambe harusi yetu, hivyo ndio mtu ambaye nimeweka kila kitu sawa kwa ajili ya mapambo ya harusi yetu. Mshikaji akamwambia kwamba kama ndo yule, hebu jaribu kutafuta mtu mwingine apambe harusi yetu. Bidada akamwambia kwa nini unasema hivyo? Mwamba akamwambia ah, ndo nishakwambia. Sasa bidada akiwa anajaribu kumuuliza pale, mshikaji akanyanyuka akasepa zake sebleni. Bidada akabaki na maulizo, huyu mwamba vipi? Sasa mshikaji huko alipofika sebleni akamfuata mama yake hapa akamwambia kwamba tabia anayemuonyesha mke wake ni tabia ambayo haipendi kabisa na afurahishwi kabisa na yeye kutaka kumchagulia wanawake. Hivyo anamwambia mama yake kwamba yeye ndo ashamchagua huyu na hatabadili kabisa msimamo wake, hivyo amwache kabisa na maisha yake. Sasa mama akajaribu kumwambia kitu pale, mshikaji akanyanyuka akasepa kutaka kumsikiliza mama yake kabisa. E bana. Sasa leo asubuhi na mapema bibia kama mfosifosi mshikaji pale akawa amemchukua ameenda ofisini kwa bibia hapo. Alipofika bana akamtambulisha mshikaji kwamba huyu ndo designer ambaye tumemchagua tupambie ukumbi kwa ajili ya harusi yetu. Mshikaji akamwambia hapo, akaitikia kishingo upande tu, lakini kama anataka kama hataki hivi. Basi bidada akaanza kuonyesha mitindo ambayo ameibuni ili kwa ajili ya kuremba ukumbi wao ili upendeze. Hasa kipindi anamuonyesha pale, bidada ikabidi kumuonyesha mshikaji pia. Mshikaji akaitazama akamwambia kwamba vyote ambavyo mmevichagua sijaona kitu bora kabisa. Yaani vyote naona vya kawaida kabisa. Na kama haitoshi, sifikiri kama huyo atakuwa designer mzuri wa harusi yetu. Mimi naona kama tafuta mtu mwingine tu. Mshikaji akasepa. Sasa bidada akaumia kinoma akasema kwamba da, yaani mshikaji ananivuruga, mamake mwenyewe ananivuruga huko nyumbani, yaani familia yani kiukweli mimi sielewi. Endelea na mikakati yetu kama tulivyopanga, sawa eh? Bidada akamwambia poa, haina shida. Bana bidada akatoka pale akamfuata mshikaji kwenye gari. Sasa walipofika kwenye gari, bidada anamwambia mshikaji kwamba mbona unafanya hivi? Huyu ndo mtu bora ambaye anaweza akadesign harusi yetu na ikakaa poa zaidi. Mshikaji akamwambia kwamba na mimi nina haki ya kuchagua mtu ambaye naona ni sahihi. Nimeshasema huyu sio mtu sahihi, mbona unalazimisha? Bidada akawaka akamwambia kwamba wewe unafikiri tutapata wapi mtu ambaye anaweza kulemba sherehe yetu ikakaa poa kama huyu? Wewe nakwambia wewe unazingua. Akawaka pale, mshikaji naye akawaka. Eh bana. Sasa tunarudi upande wa pili huku ndo tunapata ukweli kwa nini mshikaji hataki bibi alembe harusi yake. Sasa bidada akamuelezea rafiki yake kila kitu kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na huyu mshikaji na walishaachana. Rafiki yake akamwambia kwamba oh, kumbe ndo maana anazingua. Vipi kuhusu huyu mke wake? Anajua kwamba wewe ulikuwa na mahusiano naye? Bidada akamwambia kwamba nahisi huyu dada hajui chochote kwamba tulishawahi kuwa na mahusiano na huyu mwamba. Tunarudi kwa mshikaji huku tunaona akiwa anapata chakula na bibie. Sasa bibie bana bado anaendelea kumsihi mshikaji akubaliane na yule mtu, maana ndiye mtu sahihi ambaye anaweza akapendezesha harusi yao. Mshikaji akamwambia kwamba mimi nikishasema jambo ndio hilo hilo linatakiwa kuwa. Nimeshakwambia tafuta mtu mwingine na sio yule. Mshikaji kama haitoshi akanyanyuka akasepa. Sasa bidada bado anabaki kujiuliza, mbona huyu mwamba hamtaki kabisa yule dada? Sasa leo mshikaji bana amemfuata bibie ofisini kwake huku anamwambia kwamba hivyo unajisikiaje kuandaa harusi yangu na unajua kabisa mimi na wewe tushakuwa wapenzi? Hauoni kabisa ni jambo ambalo linaweza likakuharibu na likakuumiza pia kisaikolojia? Bidada akamwambia kwamba hii ni kazi yangu na nikiruhusu hisia ziniendeshe sitafanya kitu bora ambacho nahitaji kukifanya na kutimiza malengo yangu. Hivyo mi sina chuki na wewe na hapa ninaifanya kazi tu. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe ondoa shaka, mi niko kazini bana.
Mshikaji yale maneno yakamkata vibe, ikabidi tu asepe pale. Hebu tuende tukatazame kipande kitakachofuata ili tujue ni nini kitaendelea kwenye sherehe hii, maana sherehe imekuwa na mazingeke kama yote. Ukitaka kuendelea kupata miendelezo ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapo umekuwa umetisha kinoma noma. Ebana eh. Ebana.